Wa muziki kutoka Tanzania Juma Jux baada ya kufanikiwa kutumbuiza katika tuzo za Jaeli Awards ambazo zinafanyika nchini Ivory Coast, na hii inakuwa ni mara ya pili Juma Jux kushinda tuzo. Tunakumbuka mwaka jana alishinda tuzo kupitia wimbo wa Enjoy ambayo yuko na Diamond Platnumz, lakini mwaka huu ameshinda tuzo za Jaeli Awards kama msanii bora wa Afrika Mashariki, na Juma Jux ameidedicate tuzo hii kwa mtoto wake Rakim. Pointi sio Jux kuperform, point sio Jux kuchukua tuzo, point ni Juma Jux kuanza ku take over kwenye soko la muziki Western Africa. We all know mwezi mmoja uliopita Juma Jux baada ya kumpeleka mtoto wake ukweni kwa bibi yake, alikuwa studio akaongea video na Wizkid. Then wakati anaenda Abuja kuperform, Juma Jux alikutana na Davido. So maana yake ni kwamba Juma Jux ameweza kuinvest muda wake Nigeria. Tunafahamu kwamba ukija barani Afrika, kitovu cha biashara ya muziki au ya kiburudani ni Nigeria, na ni miongoni mwa soko gumu mno kuweza kulimudu. Ukiweza kumudu soko la Nigeria, maana yake ni kwamba unakuwa na asilimia kubwa ya wewe kuweza kuperform kwenye mataifa mengi sana, hasa kusini mwa jangwa la Sahara, ukiachana na mataifa ya Kiarabu. Mwezi wa 12 tunavyozungumza, anakuwa msanii wa kwanza kuandaa show Lagos kutoka East Africa. Nisikilize, wasanii wengi wa Tanzania wanaoenda kufanya show Nigeria, hasa Lagos, huwa wanaenda kufanya show kwenye ma-event, na tunafahamu akina Alikiba kwenye tuzo za Afrima, kina Diamond kwenye tuzo za Afrima, Sound City na MTV huwa walikuwa wanafanya show Nigeria kwa sababu ya event fulani, lakini Juma Jux ameandaa show Lagos, Nigeria. So tunavyomzungumzia Juma Jux sasa hivi ni msanii ambaye ameanza kuwa na power Nigeria na Western Africa. Tumeshuhudia kwenye matukio mengi sana watu wanavyompokea kwa upendo mkubwa. Ameenda Lagos, amepokelewa kwa mapokezi makubwa sana. Ameenda Abuja kwa mapokezi makubwa sana. So maana yake ni kwamba lazima tujivunie Juma Jux na namna anavyoendelea kutengeneza fan base yake ambao anaanza kuliteka soko la Nigeria na Afrika Magharibi. Big shout out sana my brother Juma Jux, na sisi tuko nyuma, tutaendelea kusupport na kupongeza katika vile vitu ambavyo vinatokea. Hii tuzo ya Jaeli hii ni kwa mara ya pili mfululizo Juma Jux anachukua. Zamani alikuwa anabeba Diamond, miaka kadhaa nyuma tulikuwa tunamwona tuzo ya Jaeli Diamond anachukua na nini, lakini nao tunaona Juma Jux ndo anaichukua hii tuzo sana ya Jaeli Awards ambayo inatoka Ivory Coast.